Anamwaga nguvu. Na Paulo anaposogea, sio tu Yesu mwenye uwezo wa kumwambia inuka uondoke, ile nguvu imeingia kwa mitume wake, na hiyo nguvu inaingia kwa kanisa linapokubali kumpokea Roho Mtakatifu na kuondoa tofauti zao. Bwana Yesu asifiwe. Huyu aliyepooza katika kitabu cha Yohana tunaona Yesu akimwambia jitwike godoro uondoke, lakini nguvu hiyo hiyo Yesu anawaambia mitume wake, ikiwa mtaniamini mtafanya miujiza mikubwa, naam, kuliko hii ambayo Yesu alikuwa akiifanya. Unaweza ukaona kwamba kanisa la sasa kwa sababu ya kupoteza nguvu ya Roho Mtakatifu na kupoteza focus, ndio maana hatuwezi kufanya hata kumwombea mgonjwa mwenye malaria akapona, kwa sababu tulipoteza focus. Magomvi na vitu vingine kwenye ndoa zetu hapakaliki, kila mahali hapakaliki. Hivyo sasa hata Mungu anasema nitawapaje nguvu hawa watu, na kwa sababu wanashindwa kumwaga hiyo nguvu, maisha yanakuwa mengine. Lakini nataka nikuonyesha hapa Petro, hapo wanapita wanafunzi wa Yesu, anamwambia kama alivyosema mzee wa kanisa, dhahabu sina, fedha sina, tulicho nacho tunakupa, kwa jina la Yesu inuka uondoke. Na jamaa akarukaruka akakimbia kuingia hekaluni. Huyu naye alipoambiwa inuka uondoke, hakuinuka akarudi mtaani. Ukishakutana na Yesu lazima hamu ya kukaa kanisani ya kuwepo. Aliondoka akarukaruka akaingia hekaluni, na sipati picha katika hiyo ibada ya siku hiyo hali ilikuwaje. Huenda kulikuwa kuna shamra shamra moyoni mwake, hata alikuwa atulii, kwa sababu unajaribu kuangalia vifundo vya miguu vimekaa sawa, ukijaribu kuangalia huku imekaa sawa, hata anaweza akawa anashikashika nyama na ishangaa. Amekutana na Yesu na hivyo anaingia hekaluni kumtukuza Mungu. Alikuwa akiona watu wanaingia hekaluni kwa miguu yao, lakini yeye hawezi kuingia. Leo amekutana na wanafunzi ambao wamemwagiwa Roho Mtakatifu, ameingia hekaluni na amepona. Mungu akatukuzwa na kazi zake zikatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema mchungaji, vipi kufufua wafu? Mnamkumbuka dada au mama aliyekuwa anaitwa Dorcas. Dorcas au Tabita alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa akiwasaidia watu. Ninazungumza bado swali la ukarimu. Kilichosababisha Dorcas akafufuliwa ni kwa sababu alikuwa mkarimu na alikuwa akiwajali wajane kwa kuwashonea nguo, na alipokufa wakaenda kualilia mitume. Walipowalilia mitume, Mungu akaleta nguvu ya ufufuo katika nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Waliingia katika ile nyumba ya Tabita na akasema, Tabita amka, na Tabita akasimama akawa hai. Ukiona tunashindwa kuyafanya haya ni kwa sababu tumepoteza focus. Kuomba tunaomba vibaya, badala ya kuomba Roho Mtakatifu aweze kutawala maisha yetu ili vingine vyote viweze kukaa sawa, sisi tunakuja na mahitaji yetu binafsi. Na hayo mahitaji binafsi hata ukipewa wakati fulani hausaidii hata hao waliowahitaji. Sema, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa. Hivi ndivyo mitume walivyofanya kazi. Katika Mathayo tumechunguza neno, Yesu anatualika kumtunza nani? Je, Yesu anaathiriwa vipi binafsi na namna tunavyotunza watu hawa waliosahaulika? Ameweka makundi ya watu: wagonjwa, wafungwa na mengine. Hiyo listi yote iko hapo. Nikuulize swali, tokea mwaka umeanza na leo tuko kwenye siku ya 10 na kitu, umesha mjali mtu mmoja wapo katika hili kundi la kondoo au wewe ni kundi la mbuzi? Sasa badiliko lingine, ili uweze kufunguliwa leo, ufunguliwe kiroho, uweze kurithi uzima wa milele. Unapokaa na mke wako nyumbani na mme wako na watoto wako, kaeni mezani hapo, wekeni budget. Mwaka huu pesa tutakayoipata 10% tutaifanya ya kutunza hawa watu, kwa sababu kuna hatari ya kuishi hapa kanisani alafu tuje tuitwe waliolaaniwa, kwa sababu hatusaidii watu. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Ukiendelea mbele, Mjumbe wa Mungu anasema katika kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili ukurasa wa 164, anasema kila tendo la wema lililofanywa kwa jina la Yesu linakubaliwa na yeye kana kwamba limefanywa kwake mwenyewe, kwa kuwa yeye anafungamanisha shauku yake na ya wanadamu walio katika mateso, na amelikabidhi kanisa lake kazi ya kumhudumia Yesu kwa kuwasaidia na kuwabariki walio katika mahitaji na mateso. Kwa wote watakaomhudumia kwa moyo wa kupenda, baraka za Bwana zitabaki juu yao. Mnakumbuka lile fungu nilolisoma mchana? Nilisoma quotation katika Kutoka Maonjo hadi Ushindi. Anasema wachungaji, jukumu zito limewekwa juu ya wachungaji kulifundisha kanisa kuwa na ukarimu. Jambo hili linapopuuziwa, sio tu kwamba kazi ya Mungu itaumia, lakini zile baraka zote Mungu alizokuwa amekusudia zije kwa waumini zitazuiliwa. Tumejifunza mchana. Yaani hicho hicho kidogo ulicho nacho, hapo hapo kaunga uliko nako, unaweza ukagawana na mtu, na ndipo atakapopanua na mwaka kesho ukawa na vikubwa zaidi, kwa kuwa naona unaweza ukabariki. Ndio maana anasema kwa kufanya hivi tunamfanyia Yesu, na tunapomfanyia Yesu anamalizia kwa kusema kwa wote wanaomhudumia kwa moyo wa kupenda. Wewe unafikiri unamhudumia? Tunasoma somo la Abrahamu na Lutu. Yeye aliona tu watu wamekuja watatu, kumbe ni Mungu mwenyewe amefika. Kumbe alikuwa akimhudumia Mungu. Lutu naye anawapokea malaika, anang'ang'ana, anadhani watu, kumbe anawahudumia malaika. Na hata sisi tunavyowajali hawa watu huko, tunamhudumia nani? Mungu. Na ndipo anaposema kwa wote watakaomhudumia kwa moyo wa kupenda, baraka za Bwana zitabaki juu yao. Hapa tu una deni la zaka na sadaka, una deni la kuwasaidia wahitaji. Yaani umbuzi mbuzi ndio mwingi, ukondoo haupo. Na kama una madeni kwa Mungu, nilikuwa na mnukuu Pastor Allen siku moja alikuja Rombo akasema, kama wewe umeshindwa kulipa madeni kwa Mungu ya zaka na sadaka, hayo usifikiri kwamba unaweza ukalipa madeni katika dunia hii. Na ngoja nikwambie, madeni yatakuwepo na yatasomwa mpaka siku historia marehemu inasomwa. Watumishi wa serikali, mnachopaswa kufanya ni kimoja tu, ukichukua mkopo, kwa sababu nikiwa pale Rombo niliwatembelea wafanyakazi kama watano, nikawaambia, mmoja akaniita kabisa, akaniambia, "Pastor, payroll yangu hii hapa, angalia. Ni kweli kabisa mshahara wangu ni mkubwa, lakini nyumbani ninakuja na 70,000." Tena alikuwa mkuu wa shule. Nini? Nilikopa huko, nikakopa huko, sio NBC, nimekopa NMB, sio nimekopa CRDB. Kwa hiyo kote pesa zinachukuliwa zinaenda. Ni kweli nilikopa nikaanzisha ujenzi au nikaanzisha mradi, sawa, lakini siku umekopa ulitoa zaka na sadaka ili tusije tukakudai zaka na sadaka yote. Yaani kama unapochukua ule mkopo pap ukaushikilia mkononi ni milioni 10, unasema milioni 1 ni zaka, milioni 1 ni sadaka, hii nane ni halali ya kwangu. Hata nyumbani kama unarudi na 70,000, hatutakudai tena zaka ya ile milioni 10 wala ya mshahara wako, ila tutakudai zaka ya ile 70,000 uliokuja nayo nyumbani. Ndio maana wanachukua mikopo, wanaanzisha miradi na kufa, wanaanzisha sijui na ujenzi hauendi. Matokeo yake maisha yanakuwa magumu, stress, pressure. Yaani unaona hata yule ambaye hajaajiriwa ana nafuu kuliko huyo aliyeajiriwa. Ujanja uko hapa tu, ukimalizana na Mungu, Mungu atabariki na hicho kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamenielewa? Yaani naongea na ninyi kabisa, Nagusa kila nyanja, na nyinyi mnajua toka nimefika hapa hamna nyanja ambayo naiacha. Na hilo ndio janga kubwa lililoko kwa watumishi wa serikali. Sasa wanapochukua mikopo wanasahau kwamba kuna kutoa kwanza zaka, na usipotoa itakusumbua, ila ukishatoa unakuwa huru kabisa, na ile hela itaenda kufanya kazi kwa sababu ina mbaraka wa Mungu. Ila kwa kuwa hujatoa zaka na sadaka, na anasema katika zaka na sadaka usipoitoa umelaaniwa kwa laana, ule mkopo shetani ataukontrol, sababu hauna Mungu ndani yake. Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea, anasema jambo lingine hapa katika kitabu cha Matendo sura ya 3 fungu la kwanza mpaka la 4. Petro na Yohana walikuwa wametembelea hekaluni mara nyingi. Haikutajwa kuwa walisimama kumsaidia mtu aliye na mahitaji. Ni nini kilichowafanya wamuone mtu huyo kwa wakati huu? Hebu soma Matendo 2:4 kwanza. Matendo 2:4. Sio kwamba huyu mgonjwa hakuwepo, lakini nini sasa kinawafanya wamuone huyu mgonjwa? Ni kwa sababu tayari wameshapokea nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yao. Hebu soma hapo 2:4 anasema.
Matendo
2:4.
Wote
Soma tu hivyo.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Ingia kwenye ile hekalu wakiabudu, hawana nguvu ya kuponya. Lakini baada ya kumpokea Roho Mtakatifu waliingia kwenye hekalu hilo hilo na nguvu ya kuponya. Ninataka niwaambie watu wa Msitu wa Tembo, mlikuwa mkiingia katika kanisa hili mkiwa hamjapata nguvu, lakini baada ya maombi ya siku 10 mtaingia hapa kanisani mkiwa mmefunguliwa. Amina ndogo sana. Japo walikuwa wanaye. Na mchana nimesema kuna tofauti kubwa kati ya kuwa na roho na kuwa kumwagiwa nguvu. Kwa sababu roho, hakuna ambaye hana Roho Mtakatifu miongoni mwetu hapa. Kama umeweza kuja kwa miguu yako mpaka ukaingia kwenye hili hekalu, Roho Mtakatifu amekusukuma uingie. Unapoingia hapa sasa, unaambiwa ili sasa Roho Mtakatifu aweze kupata nguvu kamili za kukuongoza, inabidi uache hiki na hiki na hiki. Ukishakubali kukiacha, ndipo Roho anamwagwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata walipopanda gorofani, Roho Mtakatifu aliwasukuma kupanda gorofani. Walipoanza kukemeana na kuondoa tofauti zao, ndipo Roho akamwagwa. Na alipomwagwa ndio amesema mtapokea nguvu. Yesu anasema sio kwamba hamna Roho Mtakatifu, bali mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Yawezekana kama tungelikuwa tunatembelea hospitali na magereza, yawezekana leo kungekuwa kuna watu wengi hapa kanisani ambao walikuja kwa sababu ya ukarimu wetu, kwa sababu TPC haiko mbali. Idara ya wanawake wanaweza wakapanga waende, ama wanaweza wakapanga waende, Dorcas wanaweza wakapanga waende, haiko mbali. Hata mtu na mke wake, familia, mke wangu, twende tukasaidia. Endelea katika kitabu cha huduma ya uponyaji, The Ministry of Healing, mjumbe wa Mungu anaendelea kusema mbinu ya Kristo pekee ndiyo itakayotoa mafanikio ya kweli katika kuwafikia watu. Mwokozi alijumuika na watu kama yule aliyekuwa akitaka wema kwao. Alionyesha huruma yake kwao, aliwahudumia mahitaji yao na wakamwamini. Kisha akawaamuru nifuate, na wakamfuata. Mbinu ya Kristo, kujichanganya nao, kuwahudumia, kuwasaidia. Ni rahisi kumwambia twende kanisani kwangu tukasali pamoja, anakuja. Lakini wewe eti unakaa Sabato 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 mdomoni, siku ya Sabato ndio unakuja unasali hapa.
Tena mhudumu akizidisha tu dakika 10 unaanza kufanya hivi, roho ya uasi. Kwenye mpira wa miguu dakika 90 hujigusi, wakiongeza zile za ziada, kama kuna draw hujigusi, wakiongeza penalty upo. Hapa mtu akifikisha tu kuanzia saa 5, saa 6, akakanyaga saa 7, saa 6, saa 7 na robo hapo tayari shakina ibada. Wewe Mungu wako ni huyo wa dakika 90, sio huyo. Mnamkumbuka, ngoja niwaambie dhambi mnayoifanya. Mnamkumbuka Sauli, tuliongea habari zake jana. Aliambiwa nenda Gilgali unisubiri, baada ya siku ya saba nitakuja ili nije nimtolee Bwana dhabihu, atupe kibali cha kwenda kupigana na Wafilisti. Sauli akaenda akakaa siku ya kwanza mpaka ya saba. Yeye sio kuhani. Alipoona Samueli amechelewa kuja, akawaambia watu, leteni ng'ombe, akaanza kuchinja. Ndipo Samueli akaja akamwambia, umeshindwa kuvumilia nyongeza, umefanya upumbavu, ufalme wako umeondolewa, amepewa mwingine. Ukishashindwa kukaa miguuni pa Yesu na kuanza kutuhesabia alama za vidole na kwamba unajali muda, lakini wakati unajali muda hapa kanisani na kuona hapa kanisani muda wako unapotea, tuko kwenye baraza unasema mzee, mzee, muda, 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 muda wa kazi gani? Tuko kwenye maamuzi, tunaokoa watu, alafu wewe unawaza biashara yako uliyoiacha kule. Hautofautiani na mke wa Lutu. Tumesema hapa, miguu macho iko inakimbilia mji wa makimbilio, macho yanaangalia mji wa makimbilio, moyo umefungwa Sodoma. Unakuja hapa kanisani kama boya, lakini moyo wako uko kwenye biashara. Kikao kikiongezwa nusu saa, unaanza moyo ule, moyo wako uliofungwa Sodoma, unaacha hapo, unaondoka na unasema ni mtu wa muda. Mtu wa muda wakati kwenye business ya roho, kuokoa roho za watu, hiyo kitu haipo. Laiti kama pale Gilgali Sauli angekubali kuvumilia, akiwatuliza wale maaskari kwamba msiogope, Mungu wetu ni mkubwa. Akija